Ni vema tukasoma kwanza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake. Katika kundi hili la masahaba alikuwemo sahabiyul jalil Hudhaifa ibn al-Yaman. Alikuwemo miongoni mwa masahaba hawa sahaba anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman alipokuwa na masahaba zake, ghafla wakamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabki bukaan shadida, analia sana, jambo ambalo lililopelekea hawa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kushtuka na kujiuliza kwa nini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam analia kwa kiwango hiki. Hudhaifa ibn al-Yaman saala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqala lahu ma yubkika ya khairal anami, ni jambo gani ambalo linalokufanya wewe hulie kwa kiasi hiki, ewe mbora wa viumbe? Tunafahamiana? Ma yubkika ya khairal anami, ni kwa nini unalia ewe mbora wa viumbe? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wa kaifa la abki wa qad ya'ti ala ummati zaman, inakuwaje nishindwe kulia kwa machungu ilhali zitakuja zama katika umma wangu, la tabqa alislamu illa fil asma'i, hautobakia Uislamu isipokuwa katika majina, kwamba huyu ataitwa Muhammad, huyu ataitwa Aisha, huyu ataitwa Maryam, huyu ataitwa Jumaa, huyu ataitwa Khamisi. La tabqa alislamu illa fil asma'i, hautobakia Uislamu isipokuwa katika majina. Hinaidhin, wakati huo, almuslimuna yatrukuna sala, Waislamu watakuwa hawaswali, wataipuuza swala na wataiacha swala, jambo ambalo katika ulimwengu ambao tunaoishi jambo hili limekithiri mno. Almu'minuna almuslimuna yatrukuna sala, kwamba Waislamu wataacha swala, wayudayyi fiha almuslimun, lakini patakuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanajiri katika jamii ya Kiislamu, katika umma wa Kiislamu, pamoja na wingi wao, basi watapotea sana. Yani ilmu kwa kadri ambavyo itakavyokuwa ikitanuka, basi Waislamu ndio watakuwa wanapotea, tofauti na zamani, kwa kiasi ambacho ilmu ilivyokuwa chache na maarifa yalivyokuwa machache, lakini ndivyo ambavyo Waislamu walivyokuwa wengi na walikuwa na msimamo katika dini yao. Tumefahamiana vizuri? Lakini katika zama hizo ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa analia, almuslimuna yamnauna zaka, kwamba Waislamu watakuwa hawatoi zaka, watakuwa hawajui umuhimu wa zaka, watakuwa wanapuuza pamoja na kumiliki mali zao, lakini watakuwa bado hawatekelezi ibada ya zaka kwa sababu wanaona kwamba ni jambo ambalo halina faida katika dini yao. Lakini wayujawiruna as-sultan, katika zama hizo Waislamu pamoja na viongozi wao watakuwa zaidi wanajipendekeza kwa viongozi wasiokuwa wa Kiislamu, watakuwa wakijipendekeza zaidi kwa viongozi wa mamlaka nyingine, kwa sababu wanasaidiwa aidha kwa kuficha yale maovu ya viongozi. Viongozi wanaona kwamba hizi ndio zama za kuwatumia viongozi wa dini ili kuweza kuficha yale maovu ambayo wanaoyafanya katika mamlaka, kupitia mamlaka zao. Tumefahamiana vizuri? Haya maneno anayazungumza nani? Anayazungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika zama hizo